Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hujambo na karibu katika matangazo mbashara, matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa katika dimba la Royal Bafokeng hapa Afrika Kusini, ambako tunakuletea matangazo mbashara, matangazo ya moja kwa moja ya mchezo kati ya Marumo Gallants wa Afrika Kusini akimkaribisha Young Africans kutokea hapo nchini Tanzania katika mchezo wa raundi ya pili, mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya nusu fainali, ambako anatafutwa mtu wa kuweza kutinga kunako hatua ya fainali michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na ukitazama mchezo huu unachezwa Mei 17 mwaka 2023 majira haya saa 12 za jioni kwa masaa ya hapa Afrika Kusini, lakini pia kwa masaa ya hapo nyumbani Tanzania mchezo huu unachezwa majira haya saa 1 kamili za usiku. Na ukitazama vikosi vya timu zote mbili tayari vimekwisha kuwasili katikati ya uwanja, na kinachosubiriwa sasa ni kile kipenga cha mwamuzi kuweza kupuliza, kuweza kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 ya mbivu na mbichi kuweza kuanza, nani kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho mara baada ya kipenga cha mwamuzi baada ya dakika 90 kupulizwa kuweza kuashiria kwamba kabumbu imeweza kumalizika. Hapo ndipo ambapo tutaweza kupata majibu nani ameweza kusonga katika hatua inayofuata. Anahitajika mtu mmoja kuweza kutinga kunako hatua ya fainali na mmoja kuweza kuaga haya mashindano. Young Africans kutokea pale nchini Tanzania na mtaji wa goli 2-0 ambazo alizipata katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, goli la kwanza likifungwa na Stephane Aziz Ki, lakini pia goli la pili likifungwa na Toto Tundu Bernard Morrison ambaye hajawa sehemu ya kikosi ambao wameweza kusafiri kuja hapa Afrika Kusini kutokana na matatizo ambayo aliweza kuyafanya huko katika nchi ya Afrika Kusini. Na ukitazama atmosphere ya uwanja mashabiki wengi wameweza kujitokeza, hasa ukizingatia huu ni mchezo mkubwa, wananchi hawapo kinyonge, mashabiki wengi nao wameweza kujitokeza kuweza kuhakikisha kwamba wanashinikiza ushindi katika mchezo huu muhimu, mchezo wa kuweza kutafuta tiketi ya kutinga kunako fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga Afrika anahitaji kuweza kuweka rekodi, anahitaji kuweza kuweka alama, kuweza kuwa timu ya kwanza nchini Tanzania kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho. Mara baada ya dakika 90 tutaenda kujua je, Yanga Afrika ameweza kufanikiwa kuweza kuweka hiyo rekodi au Yanga Afrika ameweza kushindwa kuweza kutetea ushindi ambao waliweza kuupata pale nyumbani Tanzania, ushindi wa goli 2-0. Na kwa haraka haraka nikutajie vikosi vya timu zote mbili ambavyo vimekwisha kuanza kunako mchezo huu wa leo. Na tukianza na timu ya ugenini, nazungumzia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Nambari moja, mtu ambaye ameweza kuaminiwa na kocha Profesa Nasreddine Nabi kuweza kuhakikisha kwamba ile milingoti ya mitatu ya Young Africa inakuwa salama na nyavu haziwezi kutikiswa ndani ya dakika 90. Ni golikipa nambari moja wa kikosi hicho cha Young Africa, golikipa kipenzi, golikipa tegemeo ndani ya kikosi cha Young Africa, namzungumzia Djigui Diarra ambaye amekuwa na uwezo mkubwa, lakini pia amekuwa na kipaji kikubwa kuweza kuhakikisha kwamba lango la Young Africa linakuwa salama. Nambari 2 Dickson Job akiwa amevalia jezi nambari 5 mgongoni. Nambari 3 Kibwana Shomari Mtukazi. Nambari 4 Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa mchezo, kwa lugha rahisi unaweza ukasema kiongozi wa timu ya wananchi ndani ya kikosi hiki kwenye mchezo huu wa leo. Nambari 4 akicheza Baka, nambari 5 Bangara, nambari 6 akicheza Moloko, nambari 7 Aucho, nambari 9 akicheza Fiston Kalala Mayele, mchezaji hatari ndani ya kikosi cha Young Africa, lakini pia adui wa nyavu na rafiki wa goli. Nambari 10 akicheza Stephane Aziz Ki, huku nambari 11 akicheza Kennedy Musonda akichukua nafasi ya Tuisila Kisinda. Ukiangalia kikosi hiki cha leo hakina utofauti na kile kikosi ambacho kiliweza kuanza pale jijini Dar es Salaam. Na katika upande wa substitution namuona Metacha Mnata, golikipa nambari 2 wa kikosi hiki cha Young Africa, lakini yupo Joyce Lomalisa, wao wanamuita waziri wa maji, Lakini pia namuona Zawadi Mauya, Mudathir Yahya, Faridi Musa, Shua Boy, yupo Mzize pamoja na Kisinda. Hicho ndicho kikosi cha Yanga Afrika ambacho Profesa Nasreddine Nabi, kocha ambaye ana mafanikio makubwa, kocha ambaye ana mbinu kubwa za kuweza kumsoma mpinzani na moja kwa moja kuweza kupata ushindi katika kila mchezo ambao ameweza kucheza kutoka michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na ukitazama kikosi cha Yanga Afrika, pasipo na shaka unaona ni jinsi gani Nabi anauhitaji huu mchezo. Unaona ni jinsi gani Yanga Afrika wana matamanio kuweza kupata alama tatu na kuweza kuibuka na ushindi kwenye huu mchezo dhidi ya Marumo Gallants, timu ambayo imekuwa na historia kwenye hii michuano ikifanya vibaya kunako ligi kuu ya hapa Afrika Kusini, lakini ikiwasha huko kunako mechi za kombe la shirikisho barani Afrika. Na ukitazama mchezo huu wa leo ni mchezo muhimu sana kwa timu zote mbili, hasa ukizingatia kwamba mchezo unahitaji mtu mmoja aweze kuibuka na ushindi na moja kwa moja aweze kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho. Yanga Afrika wanahitaji kuweza kupata ushindi, wanahitaji kuweza kutetea zile goli ambazo waliweza kuzipata pale katika uwanja wa nyumbani, nazungumzia uwanja wa Benjamin William Mkapa, ili kuweza kuhakikisha kwamba basi moja kwa moja wanaandika historia na anaweka rekodi ya kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho. Ukimsikiliza kocha Nasreddine Nabi hapo jana akizungumza na waandishi wa habari, yeye aliweza kuzungumza na kuweka wazi kwamba ameweza kusahau mchezo ambao au ushindi ambao waliweza kupata pale kunako uwanja Benjamin William Mkapa, na amekuja South Africa kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi kunako mchezo dhidi ya Marumo na wanahitaji alama tatu basi moja kwa moja waweze kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga Afrika anahitaji kuweza kuandika rekodi, anahitaji kuweza kuhakikisha kwamba timu ya kwanza barani Afrika na Tanzania kuweza kutinga kunako hatua hii kubwa ya michuano ya kombe la shirikisho, hatua ya fainali. Endapo Yanga Afrika ataibuka na ushindi katika mchezo huu wa leo, basi moja kwa moja njia nyeupe kuweza kutinga kunako michuano hii ya kombe la shirikisho hatua ya fainali. Na ukitazama kikosi cha mwenyeji, nazungumzia kikosi cha Marumo, namuona Arubi, golikipa nambari 1 huyu wa kikosi cha Marumo, lakini pia nambari 2 yupo Ayanda, nambari 3 yupo Sebeko, nambari 4 yupo Tura, nambari 5 yupo Chespo, nambari 6 yupo Lucy, nambari 7 Manaka, nambari 8 Kumalo, nambari 9 akicheza Makadubela, nambari 10 akicheza Kathlego, nambari 11 akicheza Ranga. Na katika wachezaji ambao wapo benchi namuona Watenga, namuona Nunku, namuona Cheki, namuona Shage, namuona Swezi, lakini yupo Letisa, yupo Monde, Pule pamoja na Mtisimbe. Na kocha mkuu wa kikosi hichi ni Raymond Mdaka ambaye ndiye kocha mkuu wa kikosi cha Marumo Gallants katika mchezo huu leo dhidi ya Yanga Sport Club kutokea pale nchini Tanzania. Na mchezo huu ni mchezo ambao unategemewa kuwa na tension kubwa, lakini pia Marumo na historia kubwa kunako michuano hii ya kombe la shirikisho kwamba wapo wanapokuwa katika uwanja nyumbani, basi moja kwa moja huwa wanacheza kabumbu safi, huwa anakuwa na mchezo mzuri wa kuweza kumiliki mchezo na kuweka za kupata matokeo. Ukiangalia Pyramid aliweza kufungwa hapa hapa kunako dimba hili la Royal Bafokeng kutokea hapa Afrika Kusini. Leo hii Yanga Afrika anashuka dimbani kuweza kuhakikisha kwamba anatafuta walau hata alama moja ili kuweza kuhakikisha kwamba anapata ushindi kunako mechi hii ya leo. Na katika mchezo uliopita, mchezo wa mwisho kuweza kuchezwa hapa katika uwanja wa Royal Bafokeng, Pyramid aliweza kufungwa goli 1-0 na timu hii ya Marumo, goli ambalo Liliweza kupatikana katika kipindi cha pili cha mchezo, na mpaka sasa hivi pasipo na shaka Yanga Afrika anaweza kwenda kufanya makubwa endapo ataingia katika mchezo akimheshimu mpinzani, lakini pia akiingia akihitaji kuweza kutimiza yale malengo na kuweza kuyasahau matokeo ambayo aliweza kuupata pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja nyumbani, kama kocha mkuu wa kikosi hicho ambacho ameweza kusema kwamba wamesahau matokeo ambayo wameweza kuyapata pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wametua Afrika Kusini kuweza kusaka matokeo mengine mapya, matokeo ambayo moja kwa moja yataweza kumpeleka Yanga Afrika kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na kikosi cha Yanga, wachezaji lakini pia benchi la ufundi, viongozi wana imani kubwa kuweza kuona siku hii ya kihistoria, siku ambayo Watanzania wengi, wananchi, lakini pia wapenda soka wanaisubiri kwa hamu kuona kikosi chao kinatinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na unaweza ukasema mpaka sasa hivi Yanga Afrika amekwisha kutanguliza mguu mmoja ndani kwenye hatua ya fainali, ukizingatia ushindi ambao aliweza kuupata pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kinachotakiwa ni Marumo endapo anahitaji kuweza kuibuka mshindi na kuweza kusonga kunako hatua inayofuata ni kuweza kumfunga Yanga Afrika zaidi ya goli 3, basi hapo moja kwa moja atakuwa ameweza kuhakikisha kwamba amemnyima Yanga Afrika nafasi ya kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho. Kutokea hapa katika uwanja wa Royal Bafokeng hapa Afrika Kusini, mimi nitakuwa na wewe moja kwa moja kuweza kukupa simulizi sauti ya matangazo haya mbashara. Cha kufanya hakikisha umekuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zinatokea hapa Afrika Kusini kwa kuweza kupata kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele, basi moja kwa moja utaweza kujihakikishia kwamba utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri hapa Afrika Kusini. Lakini shukrani nyingi sana nizitoe kwako ambayo umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako ambayo umeweza kutupa, na tupate matangazo kutoka studio. Nikirejea nitaendelea kukupa mbiringe mbiringe za dakika 90 za mtanange huu wa Yanga Afrika kikaribishwa na Marumo Gallants kutokea hapa Afrika Kusini.